That's going to be open.
Ambacho nacho kitafunguliwa.
It says, and finally,
Inasema na mwishowe, hatimaye,
the book of life,
kitabu cha uzima, kitabu cha uzima nacho kikafunguliwa.
the book of life was open. What is the book of life?
Kitabu hicho cha uzima ni kitabu gani?
The book of life is where God is keeping the names.
Kitabu cha uzima ni mahali ambapo Mungu anayatunza majina.
It's where God is registering the name
Ni mahali Mungu anaposajili majina
of every person
ya kila mmoja anayempokea.
that receives him. And you know what the Bible says?
Na unajua Biblia inasemaje?
The people that die without Christ,
Watu wanaokufa bila Kristo, nafsi zao
their soul is going before this great judgment seat.
zitasimama mbele ya kiti hiki cha hukumu,
And Jesus is going to be their judge.
na Yesu atakuwa mhukumu wao,
And he's going to open the book of life.
naye atafungua kitabu cha uzima.
And verse 15 says this:
Na ule mstari wa 15 unasema,
whoever's name,
na mtu yeyote ambaye jina lake, na mtu yeyote ambaye jina lake, na mtu yeyote ambaye jina lake halikuonekana limeandikwa katika kitabu cha uzima, akatupwa katika ziwa la moto.
whoever's name, whoever's name was not found written in the book of life was cast into hell. Whoever's name, whoever's name, whoever's name was not found written
Kila mtu ambaye jina lake, kila mtu ambaye jina lake, kila mtu ambaye jina lake lilionekana halikuandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto.
in the book of life was cast into hell. I'm going to ask you
Nataka nikuulize jioni ya leo
the most important question
swali la muhimu sana katika maisha yako
that you've ever been asked in your life.
ambalo umewahi kuulizwa katika maisha yako.
I'm going to ask you the most important question.
Nataka nikuulize swali la muhimu sana.
If you live to be 100 years old,
Kama ungeishi miaka 100,
nobody will ever ask you a more important question
hamna mtu ambaye angekuuliza swali la muhimu kama hili ambalo nataka nikuulize jioni ya leo.
than I'm going to ask you right now. This is the question.
Swali ndilo hili hapa.
Do you know?
Unajua hakika?
Do you know?
Unajua kwa hakika?
Do you know?
Unajua?
Do you know?
Unajua kwa hakika?
Do you know?
Unajua?
Do you know
Swali, unajua ya kuwa jina lako,
that your name, that your name,
ya kuwa jina lako,
that your name, that your name
kuwa jina lako, kuwa jina lako limeandikwa
is written in the Lamb's Book of Life?
kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo?
If God were to hand me the book of life, if God were to hand me the book of life,
Kama Mungu angenipa kitabu cha uzima
and I were to open it
alafu nikawepo pale nikifungua sasa hivi ukurasa kwa ukurasa,
right now, would I find your name?
jina lako ningelilikuta ndani?
Is your name?
Jina lako ni swali.
You say, Brian, I go to church.
Unasema, Brian, ninaenda kanisani, nilibatizwa,
I've been baptized. I try to be a good person.
nimejitahidi kuwa mtu mwenye matendo mazuri mazuri.
That's not the question.
Hilo sio swali ninaloliuliza.
The question is this: do you know?
Swali ni hili: unajua?
I'm not asking you, do you think?
Sikuulizi kwamba unafikiri au unadhani, wala sikuulizi kama unafikiri,
I'm not asking you, do you hope? I'm not asking you, do you pray?
wala sikuulizi kama unaomba.
I'm asking you the most important question
Nakuuliza swali la muhimu sana
that you'll ever be asked in your life.
ambalo ni la muhimu kwenye maisha yako.
Do you know
Je, unajua
that your name
kwamba jina lako
is written
limeandikwa
in the Lamb's Book of Life?
kwenye kitabu cha uzima?
And some of you are thinking to yourself,
Na baadhi yenu mko hapa mnajiuliza,
yes,
ndiyo, ni vizuri kujitathmini,
I know
na unasema najua, najua
that my name
ya kwamba jina langu limeandikwa
has been written in the Lamb's Book of Life.
kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
But there's people all over this field
Lakini kuna watu waliojaa katika uwanja huu
that if you're honest,
ambao kama kweli
if you're honest with God,
ukiwa mwaminifu mbele za Mungu,
if you're honest with yourself,
ukiwa mwaminifu na nafsi yako,
you say, Brian,
unasema Brian,
I'm not sure.
sina uhakika,
I'm not sure.
sina uhakika.
My friend,
Rafiki yangu,
can I give you some good news?
naweza nikakupa habari njema
Before we leave this ground,
kabla hatujatoka kwenye viwanja hivi.
you can know.
Unaweza ukajua,
You can know.
unaweza ukajua,
You can know.
unaweza ukajua, unaweza kujua, unaweza ukajua ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
You can know. You can know that your name is written in the Lamb's Book of Life. You know what I tell people sometimes when I give the invitation
Unajua wanawaambia watu nini napokuwa nawaalika waje mbele?
and they come forward
Wanapokuja mbele, tunaomba, wanamwamini Yesu Kristo, wanatubu dhambi zao.
and we pray and they put their faith in Christ and they ask for forgiveness. What have I been doing?
Jambo ambalo nimekuwa nikifanya,
I've been giving them a card
nimekuwa nikiwapa kadi
and asking them to write their name.
na kuwaomba waandike jina lao kwenye ile kadi.
And sometimes I tell people,
Na wakati mwingine wanawaambia,
this is what I want you to realize.
hiki ndicho nachotaka utambue.
Because you came forward,
Kwa kuwa ulikuja mbele,
because you humbled yourself,
kwa sababu umejinyenyekeza,
because you acknowledged him before men,
kwa sababu umemkiri mbele za watu,
because you put your faith in Christ,
kwa sababu umeweka imani yako ndani ya Kristo
because you've asked for forgiveness,
na ukaomba msamaha,
as you're writing your name on this card,
unapokuwa ukiliandika jina lako kwenye ile kadi,
you can be sure that God is writing your name
unaweza ukawa na uhakika ya kwamba Mungu naye yuko analiandika jina lako kwenye kitabu cha uzima.
in the Lamb's Book of Life.
Haleluya, amen.
Amen. Don't you want your name in that book?
Je, hautaki jina lako liwe kwenye hicho kitabu?
Don't you want your name in that book?
Je, hautaki jina lako liwe kwenye hicho kitabu?
Don't you want to go home tonight
Je, hautaki uende nyumbani jioni ya leo
and put your head down to sleep
na uweke mkono wako kulala,
and have the peace
alafu moyoni mwako uwe na amani, uwe na uhakika
and have the assurance I'm right with God?
kwamba uko sahihi na Bwana, na hata nikifa usiku wa leo
If I die tonight, I'll never go before the judgment seat of Christ,
sitasimama mbele ya hukumu ya Kristo,
because my name, my name, my name is written in the Lamb's Book of Life.
kwa kuwa jina langu, jina langu, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Oh, my friend.
Ndugu zangu, rafiki zangu, ndugu zangu na rafiki zangu,
Oh, my friend. Tonight is the last night.
jioni ya leo ni jioni ya mwisho.
This is our last invitation.
Huu ndio mwaliko wetu wa mwisho.
I beg you tonight,
Ninakuomba sana jioni ya leo, usiende nyumbani,
do not go home. Do not leave this ground.
usiondoke kwenye uwanja huu,
Do not go home and go to sleep
usiondoke ukaenda nyumbani kulala
until you know,
bila kujua,
until you know
mpaka uwe umejua ya kuwa jina lako limeandikwa
that your name is written in the Lamb's Book of Life.
kwenye kitabu cha uzima.
Would you pray with me right now?
Naomba tuombe pamoja nawe jioni ya leo, na ukipendeza Bwana unaweza kusimama kwa kuheshimu Bwana. Hii ni saa muhimu sana katika maisha yako.
This
Kuna wengine hata ukisema hawawezi kusikia, lakini
is our last night,
ni jioni yetu ya mwisho
and it's our last invitation.
na huu ni mwaliko wetu wa mwisho.
I'm going to ask you one more time.
Nataka nikuulize kwa mara ya mwisho,
Do You know
Je, unajua kwa hakika
that your name
ya kuwa jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima?
is written in the Lamb's Book of Life? If you're not sure,
Kama hauna uhakika,
bow your head with me right now.
inamisha kichwa chako mbele za Bwana.
Close your eyes
Fumba macho yako,
and be serious with the Lord.
na wakati huu uwe serious na Mungu, umaanishe kwa Bwana.
Call on his name.
Litie jina lake
Pray with me right now.
na kuomba uombe pamoja nami sala hii.
Say, Dear Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
tonight
jioni ya leo
I confess my sin.
naziungama dhambi zangu
And I ask you, Jesus,
na ninakuomba Yesu
to forgive me
unisamehe,
and wash me
unisafishe
with the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Help me
Unisaidie kugeuka kutoka kwenye dhambi zangu, nimgeukie Yesu, nimfuate siku zote za maisha yangu.
to turn away from my sin and turn to Jesus and follow him all the days of my life. Tonight, I put my faith,
Jioni ya leo naiweka imani yangu, naiweka tumaini langu ndani ya Yesu,
I put my trust in Jesus and in Jesus alone
ndani ya Yesu peke yake, awe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
to be my Savior and my Lord. I ask you tonight
Ninakuomba jioni ya leo
that you would write my name
uliandike jina langu
in your book
kwenye kitabu chako.
As I acknowledge you before men,
Ninapokukiri mbele ya watu,
may you acknowledge me before your Father.
na kuomba unikiri nami mbele za Baba,
And may you give me the peace
na unipe amani
and the assurance
na uhakika
that when I leave this ground tonight,
ya kuwa nikitoka kwenye uwanja huu,
my name
jina langu
has been written in the Lamb's Book of Life.
limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amen. Piga Yesu makofi, haleluya.
Amen. Amen.